Mimi naitwa Andrea Zakayo Mungure, ni mzao hapa Samaria tangu mwaka 1963 na umri wa miaka 70. Nilikuwa naishi Samaria kitongoji cha Bondeni mpaka hivi nilivyo, lakini wazazi wangu, mimi nilikuja huku nikiwa mtoto kijana kiasi, nimekuja kukaa mpaka 69 ndio uwanja wa ndege ukaanza kujengwa. Nimekusha kuwa mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi, kawa nafanya kazi na mafundi wa ujenzi pale KIA kama msaidia fundi mpaka kiwanja kikamilika mwaka 71 nikiwepo. Alafu baadaye nikarudi kusaidia wazazi wangu mambo ya kilimo. Baadaye nikaendelea mambo ya kilimo na ufugaji mpaka umri nilionao, ndio kazi nilikuwa nafanya. Wazazi wangu nimewazika hapa hapa Samaria, kitongoji cha Bondeni. Makaburi yao yako hapa hapo kwenye eneo la kwetu. Ila ilitokea hii tafurani ya Kadiko, wamekuja watu tarehe 25 kama sikosei, mwezi wa 11 mwaka 2022, wakaja wakiwa na magari wakatenga eneo letu kubwa tu la kitongoji na kijiji, wakapita huko wakiweka beacon, wakiwa na mitutu ya bunduki, wakiwa na mabomu, maaskari wenye mabomu ya machozi wamejifunga, na wengine wakiwa na gari la maji ya washawasha. Wakawa wanasema watu wasisogee mtu karibu na hapo. Tulipouliza nikamwambia hamna maswali hapa. Basi tukaondoka. Tulipoondoka tukaenda zetu, wakaweka beacon siku hiyo kwa lazima. Baada ya kukaa hapo wameweka beacon, wakangoja tena tarehe 22 mwezi wa 12 wakaja tena, wakaja wakatuvamia kwenye manyumba yetu. Mimi mwenyewe nilikuwa nyumbani siku hiyo nikiwa na mke wangu na watoto. Kwa tunakaa hapo na mashughuli yetu tunaongea ongea hapo. Kwa tunaona maaskari wengi zaidi ya 50 wakiwa na mitutu ya bunduki SMG, maana nimeshafanya kazi ya ulinzi mimi nakumbuka SMG ilivyo na inavyotumika. Wakiwa na bunduki zaidi ya 50, lakini hapo ndani yake kuna wengine wamejifunga mabomu ya machozi, lakini hapo ndani yake kuna wengine walikuwa na gari la maji washawasha. Nikawa naambiwa, wewe simama hapa, tumekuja hapo kwa ajili ya kuja kuhesabu miti yako uliootesha, nyumba zako. Wakamaliza kuhesabu nyumba zangu. Nikamwambia ni saini kitu nisiojua. Nauliza nini, wanasema hamna maswali hapa. Hapa si mahali pa maswali. Saini, hutaki kusaini, hutaki kusaini. Waliponifanyia fagi na mwana nikaona sasa mtu bunduki inanyosha kwangu, nikaona nafahamu bunduki ni kitu ikigonga mtu anakufa. Basi nikasaini kwa lazima. Sikujua nilicho saini. Hadi mpaka leo sikujua nilichosaini mpaka leo, unasema ukweli wa Mungu sikujua nimesaini nini mpaka leo. Nikasaini, wakaondoka wakaenda. Baada ya hapo wakaenda. Tumekaa kama miezi miwili mitatu, wakaja tena wakatuita ofisi ya kijiji, wakatuambia kila mtu afungue akaunti kwa sababu wataenda kurushiwa hela. Niliuliza siku nikamwambia tutafungua akaunti, tunajua ni kitu gani, ni hela gani, ni kitu gani, hela ya kitu gani tunapewa. Mimi nasikita mnasema mtatufungua akaunti, akaunti naelewa ni ya nini? Sijauza ng'ombe, sijauza mahindi, sijauza nini. Useme naenda kuwekewa hela. Mimi sitafungua, na nasema hiyo siwezi. Kwanza mbona hatujawahi kukaa mazungumzo na uongozi? Si ni watu kama watu wengine. Hatujawahi kukaa na uongozi wa wilaya, hatujawahi kukaa na uongozi wa mkoa, hatujawahi kukutana na mtu yote hata waziri kuja kuzungumza na sisi. Kwani tunavamiwa kama wanyama? Mbona tunafanya mambo ya kinyama namna hii jamani? Nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya siku hiyo. Nikamwambia mkuu wa wilaya, hichi kitu ni kibaya, ni kibaya kuliko yale yanafanywa watu wa Burundi na Kongo. Au kama mnaona basi sisi ni wakimbizi, turudisheni kwenye balozi ambao mnaona kwamba ndio unatuhusu. Tuende tukapata amani ya kwenda kuishi huko kwetu. Maana ninachojua mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, baba yangu azaliwa Mtanzania, babu yangu azaliwa Tanzania. Na niko Tanzania na nikijua ni Mtanzania kamili. Na maisha yangu yote yako hapa hapa. Mimi nina watoto 14. Unavyoniambia kwamba niende wapi? Mwanasayansi ameshindwa kujenga nyumba hapa angani. Maana ningeenda kuona mimi hapo angani. Kama mimi hivyo mimi nitaenda kuishi wapi? Sisi tunajua hapa Meru hakuna hata hatua moja au mbili au tatu iliyokaa bure. Meru nzima. Hatua ukikuta mahali kuna hatua iliyokaa ni ya mtu, huwezi kuingia. Ukiingia utapata matatizo. Mkuu wa wilaya tusaidie. Mnasema tuende wapi? Kweli mkuu wa wilaya alitetemeka. Maswali tulikuwa tunamuuliza, maana mimi nilimzidi sana maswali na wengine walishambulia tu kwa maswali, lakini mimi nilizidisha maswali, maana nimwambia ni heri ningefanya hata nikawaita watoto wangu na wajukuu wao wangu nikawaua kwa siku moja, lakini nikaleta barua nikalipa ofisi ya kijiji, nikaitoa kama kielelezo, nikaipika chakula. Mimi nina mbuzi mheshimiwa, sio na kufuru, nina mbuzi. Nikachinja mbuzi mmoja mzuri ndafu, nikaita watoto kala ni sherehe, tukafa tukaisha wote, kuliko kuteseka namna kwa serikali. Maana serikali si halali kutesa watu. Serikali ni ya kulinda mtu, si ya kutesa watu. Nilipomwambia hivyo, Alisononeka, akaniambia, baba, nakuomba hilo wazo usiliondoe kwenye akili kwa sababu sio zuri, na nitaenda kutuma wataalamu wa ardhi, watakuja kutathmini ardhi yenu, watatathmini ardhi yenu na mtatafuta namna ya kufidia ardhi yenu. Alivyoondoka siku na leo hii ninavyozungumza hamna. Kilichofuata baba ni magredi alikuja na maaskari wenye ukali, wakaanza kuvunja nyumba zetu, nyumba inasukumwa, hamna cha nini wala nini, inavunjwa na kila kitu. Basi tukawa hatuna jinsi, tukawa tumeishi maisha ya tabu kuliko. Mimi mwenyewe nimepoteza paka zangu tatu, mifugo hiyo nakwambia, paka zangu tatu nimepoteza. Mbuzi zangu kuna mtu alichukua akaenda kukaa nazo huko, zienda hali ya hewa kule zimeenda kukaa, zimeshakufa zaidi ya mbuzi 10 15. Kwa sababu hazina hali kule, hazina mazingira wala majani hamna. Ngoma zinabangaza kweupe kama hapa, zimekufa. Sasa hivi ng'ombe zangu nazo zimekufa. Watoto wametawanyika, hawajulikani wanakaa kaaje. Mimi mwenyewe maisha naishi ni kwamba nimekuja kuomba mtoto wa dada yangu akanipa eneo la kuweka kibanda. Ndiko niliko sasa hivi, mheshimiwa mwandishi wa habari. Ndiko niliko sasa hivi pale, nimepewa. Sina uwezo. Basi nimekaa hivyo. Nikaona hapa haifai, ngoja niende mahakamani nikaombe haki yangu mahakamani. Nimeenda mahakamani. Mahakama imeanza vizuri, imeanza vizuri. Hukumu ya kwanza ikaonyesha hao watu ni eneo lao. Yule jaji alikuwa anaitwa Masara. Akatoa hukumu kwamba kweli hao watu wastahili kuondolewa maeneo yao ni yao kihalali, wasisukumwe. Lakini bahati mbaya sana yule jaji ameondolewa kwenye ile eneo, amepelekwa kwingine. Mimi tumebaki kwamba kesi zinaenda kwa majaji wengine ambao hatukuwaelewa mpaka tunazungumza sasa, hatuwaelewi kesi yetu inaendaje. Hukumu zinatolewa za kiajabu ajabu. Wakili mwenyewe alikuwa anaendesha kesi yetu naye alikuwa sijui amepotea, sijui imekuwaje, haonekani. Tuko katika hali ambayo sio nzuri kabisa kwa jumla. Na wenzangu basi wamekuja wamevunja nyumba tena mara ya pili na kufagia kila eneo lile la kwetu. Tumebaki katika hali mbaya. Mimi sasa hivi ndivyo hapa hivi nikwambie mwandishi wa habari. Ukweli wa Mungu, sina mahali pa kulima hata hatua moja. Sina mahali pa kuenda kusema hapa naishi kama kwangu. Ni pa kuomba. Ni mateso. Mimi wito wangu naomba rais aambiwe sisi sio nyani, sio wanyama, ni watu na ni Watanzania. Aambiwe kabisa hivyo. Aambiwe sisi ni Watanzania na tuna haki kama watu wengine walioko Tanzania. Kama ingekuwa ni ndugu yake anateseka namna hii, tunavyoteseka namna hii, tunalia namna hii, naye angeumia, lakini kwa sababu hana ndugu huku, kwa sababu yeye ni Mzanzibari, mzao wa Zanzibar, anatuachia tunateswa namna hii. Kama ni yeye ametuma watu watutese, atutafutie basi eneo tuishi, tule. Mimi nilikuwa na eka zangu 46, nilikuwa nalima na pande moja nafugia. Mimi nilikuwa sichungi shamba na mtu, siku mvula nafuga eneo langu, ndio nachungia, ndio nalima upande mmoja. Lakini sasa hivi niko kimaskini kupita kiasi. Mimi ni maskini kutupo. Siwezi kwenda kuiba umri huu, siwezi kwenda kuiba. Kuomba ninaona aibu kwenda kwa watu kuhemea kuomba, siwezi. Siwezi. Mtu wa miaka 70 ataenda kulima wapi? Ataenda kutegemea wapi? Maisha ndio yamekwisha ya kwangu hivyo. Na ndivyo nilivyo na wenzangu, tuko wengi tu. Watu wenye umri wangu ndio kila mmoja, tuna watoto tumeshawazika sasa hivi wamekufa kwa hii pressure. Kuna mzee mmoja anaitwa Mirao amekufa, kuna mama mmoja anaitwa Tasimbora amekufa, kuna na mama mwingine anaitwa Aziza. Yuko mahututi, hana hali mbaya sana. Yuko katika hali mbaya sana. Watu hao wanakufa kwa sababu ya mshtuko huu. Maana mtu kajijengea kibanda chake, kajiwekea nyumba yake, ameshavunjiwa. Aende aishi wapi? Atumikeje? Unaona si hali mbaya hiyo? Kwa hiyo mimi naomba afikirie sisi ni watu. Sisi sio wanyama, ni watu tunaishi hapa. Uwanja wa ndege ukijengwa huu, sisi tuko hapa hapa, tunakaa hapa hapa. Tangu miaka 50 wazazi wangu walikuwepo huku. Nikifungua jicho nikiwa mtu mzima nakuta wazazi wapo, watu wengi walikuwepo. Hivi kwa nini hatutese hivi? Kwa nini akubali tuteseke tufanyiwe hivi? Au kwa sababu yeye ni mama na mama ndio tunasema mama ni mtu wa heshima kuliko watu wote akiwa kiongozi. Lakini kwa nini ndio tunateseka na machozi namna hiyo, watu wa umri na kama mimi tunaomboleza hivi? Mimi naomba aambiwe, aangalie tuna uhalali wa kuteseka namna hii. Alihamisha watu Ngorongoro akawapeleka Msomera. Alikowapeleka amewapa nyumba, maji, mahali pa kuishi vizuri na milioni 20 za kwenda kujikimu. Sisi si zaidi watu wa Ngorongoro ambao walikuwa wana nyumba za kudumu, sisi tuna nyumba nzuri zaidi, tumejenga nyumba safi, tumekaa vizuri, tumejiwekea hazina yetu ya kukaa mpaka tuachie na watoto. Leo tumebaki kama watu ambao tuna watu, kama si watu. Ndio nilikuwa nasema aambiwe rais kwamba sisi ni watu. Mateso tunapata ni kwa ajili ya uongozi wake. Atuone huruma. Watu wengi sasa hivi hawana maisha. Na msimu wetu wa kulima tunaanza mwezi wa 10. Sasa hivi watu wanauliza tutalima wapi? Tutafanyaje? Tunalia eti. Tunakufa, pressure imetushika, tunakufa bure.